Huzuni imewagubika wenyeji wa kijiji cha Njoune kata ya Kaaga kaunti ya Meru baada ya mvulana mmoja kupatikana akiwa ameuawa. Chifu mkuu wa Kaaga Martin Koome alisema kuwa mwili wa mwenda zake aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya kutwa ya Runogone ulipatikana kwenye shamba lililo karibu na maharagwe.
Wingu la huzuni limetanda katika kijiji cha Njoune katika kata ya Kaaga kaunti ya Meru. Wakazi wameshangazwa na mauaji ya kikatili ya mwanafunzi wa kidato cha pili.
Tena ilikuwa tarehe 6 mwezi wa Januari, na ndipo tu tulipokuta mtu akiwa tu ameuawa, na hata pia saa hizi tena tu ni tarehe 6 mwezi wa 4, saa tu miezi miwili hivi ndio ambaye imeweza tu kutendeka mambo mengine makuu.
Majirani wanasema kuwa marehemu ametoka kwenye familia maskini na alikuwa akifanya kazi ya muda ya uendeshaji bodaboda.
Imekuwa ni mashimo mashimo, sasa hata watu hawapitii hiyo. Tunakuomba tusaidie, hata kama ni mataa itazuia hao waizi wanakuja kutupa watu hapa.
Wakazi wanadai kwamba ukosefu wa taa za barabarani umesababisha utovu wa usalama katika eneo hilo.
Hatuna security ya kutosha, kwa hivyo ndipo sababu tunaitisha usaidizi wa karibu tuweze kusaidika.
Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kubaini waliohusika kwenye uhalifu huo ambao ni kisa cha tatu cha aina hiyo katika eneo hilo.
Mtu anauawa na anakuja anawekwa sehemu hii, na naomba wananchi wawe na subira wakati tunapoendelea na uchunguzi.
Ruth Wamboi, Darubini.